Mimi kwa jina naitwa Fason Esle Kamwe, ni mkazi wa hapa Sokoni Wani. Mchana tulikuwa tuko maeneo hapo jirani, nyumbani tu, maana ni jirani yetu huyo. Tukasikia moto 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 moto, tukakimbia kuja kutoa msaada. Mimi ndo nimemtoa mtoto wa kwanza na mwingine akamtoa mtoto wa pili. Ikawa kwamba yule wa tatu hatukuweza kujua kwamba alikuwa na hali gani. Lakini kuna watu waliokuwa wanasema kwamba kuna mtoto mwingine, kuna mtoto mwingine, kuna mtoto mwingine yuko huko ndani. Lakini sasa huwezi, maana taharuki ya watu ilikuwa kubwa, moto ulikuwa mkubwa sana, ni mzito. Basi tukavunja huku milango, madirisha nini na nini. Bahati nzuri fire wakawa wako on time kufika hapa nao wakafika mapema. Tukavunja upande wa nyuma ili kwamba kuweza kufanyaje kupata msaada zaidi. Ndio tukio kama uliloliona hivi, watu wameunguliwa vitu, hakuna kilichobakia. Vitu unavyoviona hapo nje ni hizi rumu ambazo moto haijashika, lakini kwenye hizi rumu ambazo ziko zimeungua haijatoka hata kiberiti. Vitu vyote vimeungua.
Chanzo kinaelezwa nini?
Chanzo, kuna mtoto mdogo ambaye kwamba akili yake inajulikana kwamba sio timamu vizuri na ni mdogo, ana upungufu wa akili. Sasa nasikia kwamba dada yake akamwacha hapo ndani, yeye akawa anachezea kiberiti. Kwa hiyo akapiga kiberiti ikashika godoro.
Ehe, baada ya kushika godoro,
Baada ya kushika godoro sasa ndio moto ukafuka. Majirani nao wakaanza kusema kwamba moto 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 moto. Kufika moto ukawa ni mkubwa sana. Tukaokoa tuliowaokoa, huyo naye alikuwa kwamba ni mdogo ameshalazwa yuko kitandani. Kwa hiyo ile kwamba sasa ile taharuki ya moshi ni mkubwa, ikawa kwamba huwezi kwamba kuokoa au kujua kwamba ni yupi ambao ana hali gani. Na moto ukawa ni mzito. Sasa kuna gesi, nadhani ni gesi ambayo kwamba imepiga sana ikafumua mpaka upande wa pili wa bati. Ndio nadhani kwamba mauti ikamkuta huyo mtoto katika ile hali.
wito wako kwa serikali.
Naomba serikali, hao watu hawana makazi kwa sasa hivi, hawana vyakula, hawana sehemu yoyote ambayo kwamba watajihifadhi kwa siku mbili tatu. Chochote kitu iweze kuwasaidia. Ndio.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.